Tunazungumzia na nyuki. Huwezi ukamtaja nyuki bila kutaja misitu.
Mm.
Kwa sababu misitu
Makazi ya nyuki.
ndiyo makazi ya nyuki, na pia bioanuwai na vitu vingine kama maji. Ili nyuki aweze kupata uchavishaji lazima kuwe na vyanzo vya nini, vya maji, ili kuchanganya ile asali.
Mm. Mm.
Na kuna watu wengi sana wanasema asali ya Tabora, Tabora wanatengeneza nani, kuna kile kiwanda cha tobako, cha tumbaku.
Mm.
Sasa kuna wengine wanasema kwamba baadhi ya nyuki anaenda kuchukua maua kwenye tumbaku, anachukua tumbaku anakuja ana mix kwenye nini, kwenye ile nani, kwenye ile asali, lakini kitu ambacho sio sahihi, sio kweli.
Maua ya tumbaku. Sio kweli. Leo utatueleza yote leo.
Kwa hiyo
Au wanakuwa kila wanalewa.
wao wanavyosema, lakini sio sahihi.
Mm.
Lakini Tabora ni mkoa ambao unaongoza kwa asali kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu walimaji wengi wa asali wanatoka Tabora.
Mm. Wako Tabora, okay.
Kwa hiyo ndio kitu ni kama zao lao la kibiashara, kama lilivyo mpunga kwa kule kwetu Mlimba, Morogoro, kama lilivyo na mazao mengine kama unavyoona.
Mm.
Na kama unavyoona Mbeya mpunga, nani mpunga pia mahindi ndio unavyoona Tabora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye nyuki, nyuki ni mnyama ambaye ni nani, ni mnyama, ni mdudu ambaye ni mdudu ambaye anatoa mazao manne au matano yakiwemo na asali yenyewe.
Thomas, mdudu eh? Aha. Okay.
Zao la kwanza ni nta ile ya asali.
Mm.
Zao la pili ni maziwa ya nyuki yanaitwa royal jelly.
Kwa nyuki ana maziwa.
Ana maziwa
Yana thamani, yana rangi gani?
Yana rangi gani
yana rangi nyeupe, yanatoka humo humo.
Yanatoka wapi?
Kuna baadhi ya process ukizifanya kwenye ile ile baada ya kutoa
Kwenye mwili wake? Kwenye.
Masega, Masega.
hasara kwenye yale masega yake, kwenye
Kwenye mzinga maana yake.
Aha.
mzinga wake, kuna
Masega, Masega.
Okay, nikajua ananyonyesha.
kitu hamna. Yani kuna yale mabaki, kuna ile namna ukitengeneza vizuri baada ya kupata asali unapata yale unapata ile
Eh. Ah, unavyoipata ile asali yenyewe kuna namna unatenganisha.
kwa sababu unaweza ukapata asali chupa karibia kwenye mzinga mmoja unaweza ukapata chupa 10, lakini ile unapata gramu ndogo tu.
ya maziwa?
Na ndio maana imekuwa ni bei zaidi.
Maadimu.
Gramu moja inauzwa hadi 25,000 hadi 30,000 inategemea.
Mhm.
Kwa hiyo kitu kingine, kuna gundi ya nyuki inaitwa propolis kwa kisayansi.
Ehe. Na yenyewe iko mumo kwenye asali.
Iko humo hiyo gundi. Na kingine kuna kitu kinaitwa sumu ya nyuki.
Ehe.
Bee venom.
Bee venom inapatikana kwa nyuki au kwenye asali humo?
Inapatikana humo humo kwa nyuki.
Ya, okay.
Ni okay, no, kwenye nyuki kama mdudu ama kwenye mzinga wake?
Kwenye mzinga wake.
Kwenye mzinga wake ndo ile sumu yake inapatikana mle.
Inapatikana pale.
Na vile unavodungwa na nyuki ukavimba, ile ni anakuwa amekuchoma sumu au ni nini?
Kile ni kinani kinini kimwiba ndo kimebaki.
Ah, kwa hiyo huwa hakuna sumu, ni mwiba wake tu ndo unakufanya uvimbe.
Kunakuwa ni mwiba wake tu unafanya uwashe. Kwa hiyo ukitoa ule mwiba unakuwa hamna kitu. Ni sawa na ukiwa umejichoma na mwiba wowote ule, alafu ule mwiba ukawepo pale,
Ah.
Ukabaki.
ukabaki, ukibaki pale unakuwa ni nani, unakuwa ni hatari zaidi kwa sababu unaweza ukatengeneza usaha.
Ah. Basi mwenzako najua akikugonga vile ndio anakuachia sumu.
Kwa hiyo amna, anakuachia kile kimwiba kile ndo kinasosonda. Kwa sisi tunasema kinasosonda.
Okay.
Kwa hiyo maziwa, nta ya nyuki hutumika katika utengenezaji wa mishumaa, dawa za kupaka, vipodozi pamoja na bidhaa za kung'arisha samani.
Aha. Hebu subiri kwanza, ndio inaitwa beeswax. Si ndio hiyo eh?
Hiyo inaitwa nta ya nyuki.
Nta.
Ndo nasema kwa Kiingereza si ndio hii beeswax?
Beeswax, yes, yeah.
Maana ukija nijaribu kutafuta darasa la mishumaa nikaona beeswax, nikasielewi ni kitu gani.
Kwa hiyo inatengeneza vipodozi, dawa za kupaka, bidhaa za kung'arisha samani. Kwa mfano hapo wanataka kung'arisha meza, polish zile zote zimetengenezwa na nani.
Mm. Polish zile.
Na ndio maana ukichukua varnish ukiangalia na ukimimina asali, rangi zinafanana na hata ule utelezi unafanyaje?
Ah. Zinafanana.
Kwa hiyo ile imechukuliwa nta.
Unafanana. Oh. Hatari.
Hii vanish hii ya milango hii, milango, meza.
Sijui kama tunaelewana hapo. Hii varnish ya milango, madirisha, meza, vyote unavyoona tunapaka inateleza hivi.
Eh.
Kwa hiyo ile yote inatokana na nta ya nyuki. Kwa hiyo umeona jinsi nyuki alivyokuwa product.
Mdudu mdogo mwenye mambo mengi sana.
Mdudu mdogo lakini mwenye mambo makubwa mazuri.
Kingine, asali ya nyuki. Asali ya nyuki inatumika kutengeneza vinywaji kama vile pombe ya asali, bidhaa za vipodozi pamoja na dawa asili.
Pombe ya asali ikoje Thomas? Sio si tunalewa na utamu mpaka.
Ile na utamu.
Nalewa na utamu.
Kwa sababu pombe inakuwa inachacha.
Lakini sasa si utamu umo.
Utamu upo lakini sio kwa nani, kwa ile nani uliopo.
Tulizoea.
Unabadilika.
Unabadilika kidogo. Kwa sababu si imekuwa ina kama imechachushwa, yes.
Imechachushwa. Fermentation, si ndio?
Bora sio tutafute hiyo.
Kwa hiyo nyingine dawa za asili, dawa ya asili. Ndio maana kuna watu wengi wakiwa wanakunywa chai hawatumii sukari. Kwa hiyo kwa mtu mwenye changamoto ya sukari anaweza akatumia kijiko kimoja badala ya kutia sukari akaweka hiyo nini asali.
Wanataka asali.
Na kitu kingine inatumika kama kwenye vipodozi tulivyosema kwa ajili ya kupaka. Mnavyoona vipodozi vile unapaka nani mafuta yana nani yanafanyaje, yanakuwa kama mazito mazito hivi. Ile ni yamechanganywa na asali. Na ukipaka vile ngozi yako inakuwa nyororo.
Una nyororo laini, lakini pia hapo niongeze kwa sisi wanawake ambao tunakwenda kufanya waxing, kubandua nywele, kuna zingine zinatumia asali.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, yes, yeah.
Kwa unavyo wax kwa kutumia mchanganyiko wa asali, ngozi yako inabaki laini sana.
Ndio, ndio, yeah.
Na mwenyewe anayekufanyia hivyo anakuambia tunaweka na virutubisho vingine ambavyo vitakusaidia kwenye kulainisha ngozi yako.
Na hata kuna zamani mimi kipindi nasoma shule ya msingi miaka ya 2002, 2003 hivi mpaka 2008 8 na 7 7, wazazi wetu kijijini walikuwa wanapaka zile nywele ambazo ukipaka nani, ukiwa na nywele kipilipili ukipaka zinageuka kuwa kama Mwarabu.
Hizo tunafanya nyumbani hizo.
Zinakuwa zinalainika. Kwa hiyo
Unachanganya asali na kiini cha yai.
zile zilikuwa zinachanganywa kabisa zile dawa. Ukipaka, unajua hata si wenyewe tulikuwa tunafanya utundu utundu. Tulikuwa tunapakaga sometime, unaiba nani ya mama ameiweka pale, unachukua unapaka, unakuta nywele zinabadilika zinakuwa Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Steaming zinaitwa.
Kitu kingine, kuna gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki hutumika kama dawa ya asili kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili na kutibu maambukizi. Kutibu maambukizi yoyote yale, usije ukasema kwamba maambukizi ya ukimwi, hapana. Lakini natibu maambukizi. Kama kuna sehemu kulikuwa na maambukizi, basi ukitumia infection
Infection, si ndio?
Na hapo unaongelea maambukizi ya ndani ya mwili ama ya nje ya mwili?
ina ya nje ya mwili na hata kwenye ngozi kama kuna
Kwa mfano kwenye ngozi, labda mtu kaungua ama ana kidonda
unaweza kupaka ikatibu na kuimarisha.
Hapo unapaka asali au unapaka gundi
Unapaka gundi.
Gundi ya nyuki.
ya asali?
Tunapozungumzia hapa tunazungumzia zao ambalo ni gundi. Inaitwa kwa Kiingereza inaitwa propolis.
Gundi ya asali. Propolis.
Hiyo upatikanaji wake ukoje?
Upatikanaji wake ni kwenye ile ile hatua unayopata.
No, yanasema kama umesema maziwa ni adimu kidogo kwa sababu yanapatikana kwa uchache kwenye unapovuna mzinga mmoja.
Ndio, ndio.
Hii gundi je?
Ndio, ndio. Hii gundi nayo inapatikana hivyo hivyo, yani gundi inapatikana baada ya masega yale. Ndo unapata gundi.
Kwa ukishatoa asali
Kwa na yenyewe unapata kidogo.
Ukishatoa nayo unapata kidogo kwa
Labda mtaalamu kidogo, mwisho mtaalamu kama ananisikia
Okay. Kuna mwenzetu yuko Zanzibar,
Zanzibar.
Ndio, ndio.
unamsikia hapo masikioni, anataka kuuliza swali pia.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi nilikutana na wakala wa misitu hawa pamoja na wasali kutoka Morogoro. Mara ya mwisho nilikutana nao Geita, ilikuwa mwaka juzi kwenye maonyesho ya madini pale sehemu panaitwa Bomba Mbili, Mwatulole wenyewe wanaita hivyo watu wa Usukumani.
Ndio. Ndio.
Usukumani. Kule nilikuwa najifunza juu ya kupatikana kwa gundi.
Ndio, ndio.
Nyuki wanapokuwa kwenye mzinga wanasakafia, inafani kama ya maji maji, yani kama sehemu ya ulinzi, kuna hali hiyo. Baadaye ndio wanakuja masega. Kwa unapokuwa unatoa masega, wakati mwingine kinachotumika kugandisha yale masega, kwa mfano mrina asali anapokwenda anaweza akawaondoa nyuki kwa moto au moshi.
Ndio.
Anapoingiza mikono yake akitoa yale masega anakuwa anayabandua. Sasa kile kinachotumika kubandika masega wakati mwingine inakuwa kama kuna ishara ya maji maji. Ile sehemu ndio ambayo inachangia kutoa hii gundi ya nyuki pia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na kingine nilikuwa nataka kujua, umetaja mazao manne mara mwisho pia
Bado naendelea, bado naendelea.
Asante. Basi nitafurahi ukizungumzia chavua pia ile pollen, lakini pia na vifaranga vyake nje ya gundi, nta, maziwa na kadhalika.
Tuko na yani mazao yake ambayo tunajua yako kama 4 au 5 ambayo ya nyuki. Hapa ndio nilikuwa namalizia maziwa ya nyuki ambayo royal jelly ni chakula cha kifalme kinachotolewa na malkia wa nyuki na mabuu wachanga, wale mabuu wachanga wachanga wale. Na hii hapa hutumika kutengenezea dawa na bidhaa za kuongeza nguvu mwilini. Na watu wengine watafiti wakaongeza kwamba royal jelly ukitumia inapunguza umri, inaongeza umri wa kuishi. Yani mtu kama ulikuwa mzee, ina maana kwamba ni kama unakuja kwenye ujana.
Cha kuishi
Na pia kingine wanashauriwa kwamba watumie watoto, kwa sababu ukitumia royal jelly mtoto wako anakuwa na akili sana, anakuwa very intelligent person.
ni brain activator.
Kwa hiyo sasa ndio maana tunaambiwa kwamba tutumie sana royal jelly, na hata upatikanaji wake pia umekuwa ni kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho.
Gharama.
Ambayo Royal Jelly ndio umesema kwa Kiswahili unahitaji hiyo?
Maziwa ya nyuki.
Maziwa
Maziwa ya nyuki. Ambayo umesema lita moja inapatikana kwa bei gani kwa mfano?
Sio gramu, yani ni gramu.
lita na mamilioni.
Gramu inakuwa ni kama 25,000, inaanzia
Baba,
Gramu moja.
nikiwa na lita
25,000.
Sasa kwa mfano, okay, kwa mfano
Ukiwa na
misi Bakhresa.
glass moja. Glass moja inaweza kuwa na gramu ngapi?
Glasi moja inategemea na glasi hiyo ya namna gani, maana inaweza ikawa na gramu 3 4, inategemea.
Glasi za kawaida tu za majumbani za kunywa maji. Kwa hiyo ina maana glasi moja inaweza, basi tuseme glasi moja kwa wastani kama 100,000 hivi. Au 80.
Inaweza ikafika 180,000, lakini inategemea, lakini inapatikana kwa uchache zaidi. Ipo, ukihitaji inapatikana. Kuna rafiki yangu anatengeneza kabisa hiyo royal jelly.
Wengi wanachakachua mtaalam, lakini
Sasa hiyo kwa sababu ni bei kubwa itakuwa inachakachuliwa sana hiyo.
Amna yule rafiki yangu
Kitu chochote kishakuwa bei kubwa lazima uweze kupata chenyewe.
Lakini kama unaona kama inachakachuliwa, ni vyema ukaenda kwenye eneo ambalo anafanyia nani, anafanyia unani.
Inatengenezewa kabisa ya.
Kwa mfano yeye ana mashamba yake, mengine yako Dodoma, mengine yako Tabora. Kwa hiyo huwa anaenda. Kama ukiwa uamini unaona uchakachuaji, basi ni vyema ukaenda ukafanya kama mtu anayenunua miwa hivi, ukaenda shambani ukasema huu nikatiwe, huu nikatie, huu nifanyeje.
Nikatie.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, lakini ni bidhaa nzuri sana. Kitu kingine ni bee venom ambaye ni sumu ya nyuki, hutumika katika tiba za asili za magonjwa kama baridi yabisi, arthritis na ngozi. Kwa hiyo sumu ya nyuki pia inasaidia kwenye masuala ya ngozi. Kuna mwingine unamkuta ngozi yake inakuwa ina mabaka mabaka, makovu makovu. Kwa hiyo ukipaka sumu ya nyuki nafikiri itakuwa katika hali nzuri zaidi. Kitu kingine ni poleni ya nyuki, bee pollen.
Ndio.
Bee pollen hutumika kama chakula cha lishe bora na kuongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo inatumika kama chakula bora na kuongeza mwilini. Na faida za nyuki ziko za aina kama nne. Ya kwanza kuna faida za kiuchumi, unaweza ukauza ukapata hela ya fedha za kigeni.
Ndio.
Ya tatu faida za kiafya. Ndio tumezungumzia pale kwamba inajenga kinga ya mwili, inaongeza CD4s. CD4s ndio hizo hizo kinga za mwili. Kitu kingine ni faida za kimazingira, ulinzi na uhifadhi. Kwa maana ukiwa umeweka mizinga ya nyuki, kwa mfano umeweka misitu yako, labda una ekari zako 5, ukaweka mizinga alafu ukaweka nyuki, ina maana wale ni walinzi wako tosha. Mtu akienda pale kukata inakuwa ni ngumu, wale nyuki wanafanyeje?
Wanamshambulia.
Wanamshambulia, na nyuki huwa hapendi kelele kwa asili yake. Na ndio maana sehemu ambapo nyuki anakuwepo ni sehemu ambapo hapana nini? Hapana changamoto ya kelele.
Na hata kupita pita ni kukatiza.
Hata kupita pita. Kwa mfano sisi tulikuwa tunajenga siku nyumbani kwetu. Tulipokuwa tunajenga tukaona nyuki, yule fundi akaniambia nyuki wale pale mjomba. Nikaambia ngoja wale jamaa tukiwatikimua hapa itakuwa ni habari nyingine, lakini wakiona kuna ghasia ghasia, hakuna utulivu, wanaondoka. Baada ya muda tukakuta wamefanyaje? Wameondoka wenyewe.
Wao wenyewe.
Kwa hiyo wao wenyewe kwa hiari yao wameamua kuondoka kwa sababu wameona hili ya eneo halitufai. Jambo lingine ni kukuza sekta ya biashara na viwanda. Kwa hiyo tunakuwa kwenye tiba asilia, kwenye masuala ya ngozi, ndio maana unakuta kuna haya manani, haya hizi dawa za kulainisha, za kunini, za kulainisha ngozi. Ngozi mtu inakuwa nyororo, unakuta ngozi mtu kama kazaliwa jana.
Ile ni mafuta. Unamkuta mtu ana miaka 30 au ana miaka 40 lakini ngozi yake ukimgusa kama kazaliwa leo. Ile ni mafuta. Unakuta meza imeng'aa. Imeng'aa mpaka ukipiga jua hivi na unajiona, hata mwenyewe ukipita unajiona. Ile ni kwa sababu ya nini? Ya viwanda. Kwa hiyo inang'alisha ile, mtu anakuwa anaipenda zaidi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye nyuki lazima kuwe na uhakika wa maji, na ili nyuki aweze kuwa na uhakika wa kufanya uchavushaji, lazima hilo eneo liwe na chakula, kuwe na sehemu ambako anaweza akapata maji kidogo, anaweza akapata maua kidogo, anaweza akapata nini kidogo ili achanganye. Usione ile ladha ya utamu ya sukari ukasema kwamba anatia sukari, hapana. Ni mchanganyiko wa vitu vingi vingi ambavyo anakuja anaviweka pamoja.
Lakini hasa nini ambacho kinaleta usukari zaidi katika nyuki, katika mchanganyiko wa hivyo vitu vingi?
Vitu ambavyo vinaleta sukari ni mchanganyiko wa vitu vingi. Pale kuna maji, kuna maua. Sijui kama tunaelewana hapo.
Ya, ni swali watu wengi wanajiuliza kwa nini asali ni tamu. Kama wanaenda kuchavisha maua, watu wanatamanigi wajue siri ya wanachokifanya mpaka asali inakuwa tamu.
Ngoja.
Hivi inajulikana kweli sababu kwa nini asali inakuwa tamu?
Ndio.
Mimi labda ni kwa wakati wenzangu wamejenga hiyo hoja, mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao nimekula maua. Kuna baadhi ya mimea au miti ambayo inakuwa katika uchavushaji yale maua kabla ya kuwa matunda, ukifyonza yale maji maji yake, unajua vipindi vya utoto, yale maua yanatoa utamu. Kuna mti hapa nikiukumbuka nitautaja. Sasa kwa sababu atatujibu hapo kwamba kuna idadi yote kitaalamu kwamba miti ya kiasi kadhaa huwa inatumika kwenye swala la utengenezaji wa asali, ikiwemo miti ambayo inatoa matunda ya kawaida.
Hapana, ila hayo unachokisemea wewe, hayo maua hata mimi mwenyewe tumeshawahi kuyabangua vile vinani vyake vile na vimajimaji vyake vikawa vitamu. Kwa hiyo navyo pia vinasaidia. Na ndio maana kuna maeneo mengine ukitega mizinga ya nyuki unakuta uzalishaji wa asali unakuwa ni tofauti na maeneo mengine. Kwa mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa pamekuwa ni eneo ambalo si rafiki sana kwa ufugaji wa nyuki, kwa sababu vile vitu ambavyo vinahitaji kufanyia uchavushaji ni vichache sana ukilinganisha na maeneo mengine.
Na kwa nini asali inakuwa ya moto zaidi? Na hata ukijifunza kuhusu nyuki wenyewe, wako wengine ambao wenye kazi ya kuipoza asali.
Inakuwa ni nani? Inakuwa ni ya moto kwa sababu wale nyuki wanakuwa wameizunguka. Sijui kama tunaelewana hapo. Wanakuwa wameizunguka muda wote. Ndio maana ukikuta kwenye mzinga unakuta muda wote ile asali nyuki wako, asali iko chini, wao nyuki wameiganda ile. Kwa hiyo inakuwa kwa ndani. Kwa hiyo vile unavyoichuja ndio inakuwa iko katika hali kama hiyo.
Na mtaalamu hapo, wakati wenzangu wanaendelea,
Okay.
Ndio.
umezungumza mazao 6, awali umetaja 5. Kuna hili moja nataka niulizie.
Ndio. Ndio.
Umezungumzia asali, umezungumzia nta, umezungumzia nyuki, umezungumzia maziwa, umezungumzia chavua zile, na umezungumzia mazao 6 hayo umeyazungumza.
Ndio. Ndio.
Kwenye vifaranga, wako wengine huwa wakiona yale masega na vile vifaranga vipo huwa hawali. Wengine ndio wanakimbilia wanafyonza ule weupe weupe ule vifaranga, ule uzito uzito kama uji uji vya vifaranga.
Ndio. Ndio.
Vile navyo ni vinafaa pia kuliwa na vina faida kama unavyotumia maziwa.
Vina faida, lakini sijafanya uchunguzi au utafiti wa kina kuhusu hilo, lakini kila kitu kwenye nyuki kina faida zake kiafya na kimazingira.
La mwisho kabla kuachia wenzangu, tunashuhudia utofauti ukoje baina ya nyuki wanaodunga na wasiodunga kwenye uzalishaji wa asali?
Ndio.
Ipi inakuwa bora?
Ni wale nyuki wasiodunga.
Ndio asali yao inakuwa mujarabu zaidi.
Inakuwa mujarabu, inakuwa nzuri.
Kwa nini?
Kwa sababu wale wanaodunga wanakuwaga ni minyuki mikubwa mikubwa. Na ndio maana hata unakuta kuna nyuki wengine wanajenga hata nyumbani. Sasa wale wa majumbani wale inakuwa huwezi kupata asali. Ndio wale ambao unakuta asilimia kubwa wanaodunga wanakaa kwenye mti wako hivi hata kwa siku 7, 8, lakini wakitoka pale mti mweupe. Si ajabu wamejenga jenga mabanda yao tu yale magofu magofu yale basi.
Natamani nijue kuna namna mtu anaweza akazalisha nyuki?
Nyuki hawazalishwi, ila nyuki unawavutia.
Okay.
Ukitega ule mzinga kuna kitu tunaweka mle kwa ajili ya kuwavutia wale nyuki.
Aha. Kwa hiyo wanahamia, wanazaliana wenyewe.
Wanahamia, wanazaliana wenyewe.
Okay.
Na wakisikia, wakiona kile kivutio ulichowawekea, wanakuja wanaitana.
Unaweza ukatuibia siri kidogo, hicho kivutio ni nini?
Hicho kivutio
Usiri.
Siri hiyo. Biashara yake.
Lakini naamini kinafanana ama kila mtu anakuwa na cha kwake.
Lakini
Kinafanana mara nyingi kinafanana.
kwa mfano mimi
Rama B nafikiri anakifahamu. Mbona kama amecheka?
nina shamba langu labda Bagamoyo,
Hiyo kodi hawatoi hiyo.
Ndio.
kuna miti, niseme tu nimepaacha, nataka kufuga nyuki, ninavyokuja
Kodia hiyo.
Ndio.
mnanitengenezea, si ndio? Afu tunaweka
Tuna mizinga. Sisi tunafanya kazi na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wale wana kipimo cha nini cha ile mizinga, ukubwa wao na hicho kidude ambacho nakiweka cha kuvutia hao nyuki, wao wanakijua.
Uchawi.
Eti uchawi wa nyuki. Kwa hiyo kumbe na hao nyuki mnaowavutia wanakuja ni hawa ambao hawang'ati, si ndio?
Kwa hiyo
Hawa kwa ajili ya asali.
hawang'ati, na hata kama wakikung'ata wale wanang'ataga kwa kundi.
Yo.
Kuna nyuki hao wanatembeaga mmoja mmoja.
Wanang'ata watoto hao.
Na kuna nyuki wale wa kundi. Wale nyuki wa asali wakikuvamia, wanakuvamia kundi zima. Na ndio maana kuvuna asali tunavuna usiku kipindi wale jamaa usiku wanakuwa waoni.
Wamelala.
Yani nyuki usiku wanakuwa waoni. Ila labda kama una dawa za asili, lakini mimi sijui. Kama una
Naona wanatumia moshi. Wanatumia moshi kuwatawanya.
Yani moshi ni usiku ule, ili ufanyeje? Ili uondoe wale, utoe ile asali.
Ila usisubutu mchana.
Usisubutu mchana, mchana wanakuua. Kwa sababu wale wanaingia masikioni, wanaingia mdomoni, wanaingia puani, sehemu zote zenye uwazi.
Punde si punde.
Na ndio maana mtu ukimwona kazingirwa na nyuki, kundi la nyuki, chukua kitenge mwai kwenye kumfunga kitenge kichwani.
Kichwani.
Kwa sababu ukimwacha kichwani pale wanaingia nyuki, wanavamia kwenye masikio, wanavamia kwenye mdomo, kwenye pua, wanaanza kufanya nge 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 nge.
Mama yangu.
Mwisho wa siku anakuua. Mimi mtoto wa mjomba wangu alishawahi kufa kwa sababu ya nyuki. Walimvamia. Bibi akaombwa kitenge, bahati mbaya bibi ya kitenge kilikuwa kiko mbali, mpaka amepewa kitenge, amefika pale wakamkuta nani, wakamkuta ndugu yangu amenyoka.
Mambo ya punde si punde.
Na.
Kwa hiyo
Ukiacha.
Nyuki wakatuvamia walikotoka.
Okay.
kwa hiyo
Hatari.
Mimi
na sisi mara nyingi kipindi tuko, si mimi nimesoma kijijini, kipindi tuko tunalima kijijini, kuna sehemu kulikuwa kuna nyuki. Sasa sisi mara nyingi hatupendaki kulima. Kwa hiyo tulikuwa tunalima, tunaenda pale kwenye ile shimo la nyuki lile, tunachokoza nyuki.
Mnachokoza.
Wakikimbia, wakitimuka pale basi tunakimbia. Siku moja ndo tulikutana na mwalimu huyo naye kapinda kama sisi. Akasema hapa hamna cha nyuki wala nini, wote mnaenda shambani. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Kuna pahala ambapo nimeangalia ambako wanasema kwa makadirio ni kwamba uzalishaji wa asali kwa Tanzania ni kama tani 30,000 mpaka 35 hivi, wanakadiria kwa mwaka.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna hii pia tani za wax, yani maana ile nta ni kati ya tani 2,000 mpaka 3,000 kwa mwaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sehemu kubwa zaidi ambayo nitamani niigusie ni hapa katika mapato ya fedha za kigeni ambayo inazungumziwa kama ni takriban kati ya dola milioni 50 mpaka dola milioni 100, yani kwa pesa za Kitanzania hapo naongelea labda bilioni kama 110 mpaka kati ya bilioni 270 au na 60 na kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni pesa kubwa bila shaka.
Ndio, ndio.
Kwa mtu wa kawaida tunasikia Tabora ni baadhi ya mikoa ambayo inazalisha asali sana na pia kuna maeneo mengine.
Ndio, ndio.
Ni namna gani mtu wa kawaida anaweza akalitazama hili kama fursa ya kiuchumi kujikomboa na kubadilisha maisha yake?
Cha kwanza nimelielewa swali lako, na tunapozungumzia swala la asali hatumwachi nyuma mzee wetu Mizengo Pinta Kayanza Pinda.
Ndio.
Yeye ndo nani wa mwakala mkuu wa asali, anapeleka sana nje na hata watu wanaenda kuuza kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakipenda sana. Kwa hiyo watu wanalitazama katika changamoto kubwa, watu wengi wanahitaji sana kufuga nyuki, lakini changamoto kubwa iliyopo ni maeneo ya kufugia, kwa sababu inakuwa changamoto kwa sababu maeneo mengi miti imeharibiwa Na maeneo mengi mengine yapo ya hifadhi.
Ndio. Ya kufugia. Kwa nini inakuwa changamoto?
Kwenye hifadhi kuna baadhi ya hifadhi sheria zao zinaruhusu, kuna baadhi ya hifadhi sheria zao haziruhusu.
Haziruhusu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya misitu nilishawahi kuwasiliana na msitu mmoja, siwezi kutaja jina, wakaniambia kwamba wakafuatilia makao makuu, wakasema kwamba kulingana na wao wana shughuli za kiuhifadhi, kwa maana watu wanaenda kunani, watu wanaenda kuangalia nini wanyama na nini, kwa hiyo hakutakiwi kuwe na nini na masuala ya nyuki nyuki, kwa sababu kunaweza kukawa na watoto akapiga piga kelele nyuki akafumuka.
Ya nyuki.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni maeneo, na watu wengi wanaofuga wengi wao wanakodi maeneo, wengine ni maeneo ya kwao wenyewe, kwa sababu lazima ukiwa unafuga nyuki lazima uweze kuwa na sehemu labda umelima mazao kwa ajili ya kufanya uchavushaji, umehakikisha pale pana chanzo cha maji ambacho nyuki anaweza akaenda akachukua maji akaweka. Kwa hiyo kuwe na ile nini ile ambayo nyuki anahitaji, kwa sababu nyuki naye akiona sehemu hiyo anakaa, hata kama wewe kwenye njaa huwezi kukaa. Ukiona sehemu ambako njaa ipo huwezi kukaa, unakimbia. Kwa hiyo lazima umtengenezee mazingira yale yote ambayo yeye atahitaji utulivu na vitu vingine kwa ajili ya kumsaidia chavua. Kwa hiyo watu wengi wanahitaji sana kuingia kwenye ufugaji wa nyuki, lakini changamoto kubwa imekuwa ni maeneo ya kufugia.
Ya kufugia.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana na ndugu zetu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa ajili ya kuhamasisha watu wapande miti. Wakishapanda miti watunze vyanzo vya maji. Baada ya pale ndo tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za nyuki. La sivyo basi yako maeneo maalum ya kufugia nyuki ambayo mtu anaweza akaenda akakodi.
Binafsi.
Kama huko tumeambiwa Tabora ambako maadhimisho yamefanyika kitaifa. Tabora tunajua kwamba pale wanafanya hilo zao la nyuki. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukanunua. Kwa mfano kama kwenye nyuki, kama una eneo, unaweza ukawa unalangua zile nini yale mazao yake yale, unaenda unauza reja reja.
Ndio.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.